Secrets of Heaven. Read understand.
Wako wale waliingia katika utumwa wa Misri na wakafa ndani ya utumwa, lakini wako wale ambao walizaliwa katika utumwa wa Misri na wakukufa ndani ya utumwa. Na hii ndio sehemu huko ndani. Hautakufa na ile situation yenye ulizaliwa ndani, kwa sababu ni kizazi cha kufuata. Mtu mmoja aseme amen. Wakatoka familia 600,000. Waliingia ngapi? Waliingia watu ngapi? 72. Wakazana. Tuko na Mungu wa kuongeza. Mungu haiko wa kupunguza. Haiko jinsi umeingia hapa leo ndio jinsi utatoka hapa tarehe ya leo. Mtu wa imani aseme amen. Bwana akawaongoza jangwa. Ni somo ambayo wiki za mbele nitagusa nikuoneshe vipindi 12 vilivyokuwa jangwani. Wakaingia bahari ya Shamu, wakavuka bahari ya Shamu, wakapata shida ya maji walipovuka bahari ya Shamu. Bwana akageuza maji ya Mara kuwa matamu kwao. Wakasogea wakapata shida ya chakula. Bwana akaleta mikate kwenye hakuna boulangerie. Bwana akaleta samaki, akaleta kwale kwao kwenye pori ilikuwa ionekane. Israeli wakamwona Mungu. Ikafika kipindi ambapo chochote walichokitaka kwa Bwana walikipewa bila uwezo wao. Kwa maana kwale hakuna uwezo walitumia. Male ile mansa ilishuka au mana, hakuna uwezo walitumia, ni Bwana aliwapatia. Mpaka kuna siku walikuwa kiu mara nyingine, mai ya Mara haikuonekana, lakini Biblia inasema Musa akapika jiwe na maji katoka.
Secrets of Heaven. Read understand.
Manake Mungu alikuwa anafanya visivyowezekana viwezekane ili safari iendelee mbele. Na ikafikia kipindi ambapo wanaanza nungunika, wanamwambia Musa, hauna Mungu. Kwanza aliyetutosha Misri ni mbuzi. Wakatengeneza ndama kwa sura ya mbuzi. Musa akakaa akawaona watu wanateta, watu wananungunika. Ni wale wale waliovuka bahari ya Shamu, ni wale wale waligeuziwa maji machungu kuwa matamu. Hawa ndio wanasema hauna Mungu. Ni moja katika vitu vinaleta hasira ya Mungu ndani ya taifa. Wakati unanungunika bado una miujiza ya Mungu. Wakati unanungunika bado pumzi unaonungunika nayo ni Mungu alikupatia. Wakati unanungunika na kuna watu wanatamani maisha yenye uko nayo. Wakati unanungunika na kuna maadui zako wanajua una Mungu kwa sababu walitega mitego juu yako, lakini mitego haikufanikiwa. Wakati unanungunika na wachawi wanatangaza kwamba huyu Mungu mzima anakuwa pamoja naye. Badala ya kunungunika sana, angalia vitu Mungu amekutendea. Israeli ni wao wananungunika na ni wale walivuka bahari ya Shamu. Jifunze kutembelea watu wengine na utafurahia maisha yako. Jifunze kwenda hospitalini na utaona afya ni zawadi kutoka Bwana. Jifunze kwenda gerezani na utaona uhuru ni kitu cha maana zaidi. Wende hata kwa jirani uone maisha ambayo anaishi ndani, utasema Bwana, hata kama sijabarikiwa, lakini utukufu irudie kwako. Watu wanaonungunika wanasahau wema wa Bwana.
Mtu anasema Mungu anijue, na anasahau kwamba kusema tu ni muujiza, kwani wengine walizaliwa bila kusema. Mtu anasema hivi nyumba ni ya mikoshi, anasahau kwamba kuolewa peke yake ni neema ya Bwana, kwa maana kuna wengine walikuwa na uso mzuri lakini hawakupata kuolewa. Israeli ilikuwa taifa ngumu, wananungunika huku wana miujiza. Nataka nimwambie mtu mmoja, usizani kwamba baada ya kuwafanyizia watu mazuri roho yao itageuka kuwa mzuri. Watu wengine wakiwafanyizia mazuri sana ndio ubaya unaonekana. Acha Mungu peke yake atakulipa kwa wakati unaofaa, kwa maana binadamu kazi yao ni kusahau. Kufika mpaka watengeneze ndama. Maana yake wanamwambia Musa, hauna Mungu. Usiamini maneno yoyote ambayo mtu anaweza kuelezea kwa ajili ya mwingine. Ingine ni roho mbaya tu. Shewa tusaidie yake kwa ile kanisa. Na labda anatakatia kwa hii kanisa. Labda aliombewa na akaoa na akaolewa kwa hii kanisa. Na labda aliponea kwa hii kanisa. Na labda amesaidiwa hata kwa hii kanisa. Israeli wakateta. Israeli wakanungunika. Ndugu zangu wa Kongomani, kama kuna watu wanaweza shinda kanisani kuabudu na mpaka kesho ni sisi. Kwani tunategewa mitego kila wiki. Madevo shipa wanaandaa kututafuna usiku na mchana. Kuna mtaalamu mmoja katika roho anasema damu ya wakongomani wengi ni kama juisi ya shetani, kwa sababu wamepewa na wakuu viongozi wasiomjua Mungu kukunywa damu ya wakongomani. Hii mwaka atakunywa damu ya wale wakuu viongozi wasiomjua Mungu, kwa maana tutafanya retour à l'expéditeur na neema ya Bwana itarudia kwa kanisa lake. Mtu mmoja alete amena. Uliona wapi watu wanakata mwingine kichwa, wanapasua tumbo ya mwingine? Ni mauaji ambayo haijawahi kufanyika dunia nzima. Na wanasema hesabu ya watu wanakufa Kongo sasa imepita watu walikufa mdezi ya guerre mondiale, na dunia nzima inakaa kimya. Ndugu zetu saizi Beni, katika zile mitaa za karibu karibu porini pale, wanapitia tabu. Nimeona picha ambao wanachinja mama na wanaweka mtoto abaki ananyonya maziba ya maiti. Ule mtoto atakomaa namna gani? Nimeona maiti ingine ambao wanachinja mama na wanakata katoto kichwa, wanakatia yulu ya mama yake. Na hii yote tu watu wanaona, wanakaa kimya. Nasimama kama mtumishi wa Bwana tarehe ya leo. Bwana atasimama na hasira yake itaonekana kwa wale wanaohusika. Iko siku ile vita mtaisikia tena na haiko mbali. Nimepewa nafasi ya kutembea katika miji nyingi ya Afrika. Nimezunguka na injili mahali pengi, na wote wanatamani Kongo. Wengi hawaitamani kwa uzuri, hasa wazungu wanaitamani kwa ubaya. Kila kitu kibaya lazima wakipimie kwanza Kongo. Kumbe Mungu tuliye naye anakesha. Mtu mmoja yuko hapo aseme amen. Mungu tuliye naye hatuachi, kwa sababu Bwana akituacha sekundi mbili hatuwezi kuwa. Badala ya kunungunika, hesabuni kwanza ile neema ya Mungu juu yetu. Biblia inasema manunguniko yao ilianzia wapi? Musa alikuwa anajivuna kusema ni yeye na Mungu peke yake. Alafu hawakukubaliana na kile kitu. Wakamwambia Musa, na sisi Mungu anatujua.
Kila siku kwenda kumlima kutuambia una Mungu. Wende ambie ule Mungu na shie tuko na lazima ya kumuona, usikuwe natupita hapo. Musa akaenda akamwambia Mungu anakuhitaji huku na leo wanajiandaa kukuona. Bwana akamwambia sawa, wewe tu uambie wasitakase siku tatu, wafue mavazi yao, watakase matendo yao. Wao wakafikiri kwamba ni kuvula makanzu, wakafuafua wakafuafua. Siku tatu ilipoenea wakamwambia Musa, tunaweza enda sasa. Musa akawaangalia akawaambia, mtaweza? Wakasema ndio, ujasiri tunao. Wakapanda juu ya mlima, wakaanza mwambia Musa, iko wapi ule Mungu? Musa akamwambia msubiri dakika kidogo tu. Kidogo kukakuja upepo ambao hujawahi kutokea. Wale watu wembamba wembamba zaidi, wale watu wasiojiweza walikuwa wananyanguliwa na mpepeo. Nasema bahati mbaya ikikutupa ile mpepeo unaanguka chini na unakufa. Na hii ikakuya mtetemeko ya kutikisa mlima. Sasa watu wanaanza anguka wanakufa. Ndio wanaanza ambia Musa, mwambie arudie, mwambie. Musa akasema hapana, anakuya. Unaweza tamani maisha ya mwingine na ujue mitihani yake. Unaweza tamani uchungaji na ujue jaribu zenye ziko hapo. Manisa kuachia kanisa unabaki hapa na bibi yako na watu ya kazi. Unaweza ukatamani ndoa ya mwenzako na ujue anapitia nini. Usione nyumba wala gari wala umashenete wa oro. Kuna watu wanapitia mazito. Wao wanatamani kuona Mungu wakati hawajue Musa gharama ngapi alilipa. Wakamwambia Musa arudie, tushaitika, iko. Musa akasema iko vya kuitika mkui. Hawakusubiri. Mwenye alikuwa shujaa alianza mbio. Nafikiri walienda uliziana chini ya mlima, na wao walikuwa kule hukukufa. Walipofika chini ya mlima nyumbani, ndio wakaambiana tuachiane makazi. Undugu ate kuna kigugumizi inaweza kuwa aliitwa. Basi Bwana alipoona shauku yao, ndipo akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanitolee sadaka kwa moyo wao wote, na hii sadaka mtanitengenezea hema ya kusanyiko, inaitwa tabernacle. Watakaponitengenezea hii, nitakaa katikati yao. Maana yake hawatanitafuta tena kumlima. Nani kuna nisikiliza vizuri? Wanifanyie tabernacle, na baada ya kuifanya mimi nitakaa katikati yao. Lakini waambie wanitolee hivi: ya kwanza wanipe dhahabu, ya kufuata wanipe fedha. Manake Mungu anaweka uhakika ya vitu ambavyo wataleta. Jambo la kufuata anaongeza sadaka. Inaonishangaza ni kwamba anawaambia waniletee ngozi ya samaki. Wapi? Mjangwa. Geukia jirani yako mwambie ni vya nguvu. Nimeiwaza katika ofisi wakati nikija, Bwana umeweka ujumbe gani? Akanambia watafute samaki jangwani. Jangwani hakuna mito, hakuna bahari, hakuna mvua. Mara mingi inatokea kwa bahati nasibu. Kuna bahari kuna jangwa. Nimefika South Africa, unaona jangwa mpaka unajiuliza ni ya hivi ndio Israeli ilipita. Na Bwana nawaambia munipe ngozi ya samaki.
Wataitoa. Nikupe kwanza vitu vitatu alafu niingie undani. Tabernacle ni hema ya kusanyiko yenye iko mobile, maana yake yenye inaweza bebwa. Ni kitu ambacho hakikae fasi moja. Manake mkifanya kampema wala mkipumzika fasi fulani mnaheshimika, lakini ikifikia kipindi mnachoka, mnainyangula, mnaibeba. Kwa nini Bwana asiwaambie munijengee hekalu, lakini akawaambia munijengee hema ya kusanyiko? Sababu zilikuwa tatu. Sababu ya kwanza alitaka waambia, jangwa haiko makao yenu. Mkinijengea hekalu mtakufia jangwani. Mkinijengea hema ya kusanyiko mtakuwa mnahama nayo. Nataka kumwambia mtu mmoja, ile mateso haiko makao yako, ile ni passage yenye huko napita tu. Ndio maana Bwana aliwaambia munitegenezee ya kuhamisha. Nani kwa hapa aseme amen? Maana ya pili alitaka kuwaambia, vile nilikuwa kumlima mnanionaka, siko tena kumlima, nakuja kukaa katikati yenu. Maana yake nini? Mnapotoka kwenye jangwa la Sini mnaenda kuhamia kwenye jangwa la Mara. Ni mfano, mnafika kwenye Waamaleki wako, hakikisheni hamuache hema ya kusanyiko, kwa maana ni pale sanduku ya agano ilikuwa, muwe mnainyangula. Nataka tu nimwambie mtu mmoja, omwe usahabu pesa, lakini usahabu uwepo wa Bwana. Popote kwenye utaendaka, uende na presence ya Bwana, kwa sababu ukiacha utapigwa. Weka mkono juu, sema napenda uwepo wa Bwana. Hawa wanaoenda na uwepo wa Bwana ni watu ambao hawaingiake muwepo wa Bwana, lakini wanaishi katika uwepo wa Bwana. Manake mahali pote wanafika. Gloire au Seigneur. Na hii tabernacle ilikuwa picha ya Yesu. Nikisema picha, manake tabernacle haikuwa Yesu, lakini ilikuwa picha, mfano. Kwa maana tabernacle walikuwa wanainyangula kuibeba, lakini Yesu hakumnyangula, alishinyangula mwenyewe. Na ule mwanamke wa kuvuja damu hangeingia hekaluni, kwani sheria ilimkataza. Lakini Yesu, hema ya kusanyiko, Yesu tabernacle, alinyanguka kumfata kwenye iko na akaenda kumponya magonjwa yake. Yesu atafata mtu mmoja kwenye iko na aponye magonjwa yake. Leta amen zaidi ya pale. Kutoka hapa leo utembee na uwepo wa Bwana kote kwenye utaenda. Mtu mmoja anipe amen mara pili zaidi. Naambia mtu mmoja, hata kama hauna pesa, ukikuwa na uwepo wa Bwana pesa itakuja. Hata kama hauna marafiki, ukiwa na uwepo wa Bwana pesa itakuja. Oh my God, mumikono ya ule mtoto alikuwa na mikate 5 na samaki 2 mumikono yake. Sasa ilikia presence ya Bwana akaimultiplier. Ndani ya uwepo wa Bwana muko multiplication. Chochote ambacho uko nacho akiendelea yake, ukikipresente Bwana kinaanza endelea. Ile fimbo ya Musa ni fimbo mumikono yake, na presence ya Bwana inaweza geuka nyoka. Bwana akusaidie tarehe ya leo, chochote kenye utakuwa nacho presence yake akipatie identite ingine. Uwe baba uwe na pesa, usipige kifua kuachia watoto wako utajiri, uachie uwepo wa Bwana. Mtu mmoja aseme amen. Waambie tu watoto wako mtegemee Jehova Nisi, hata waacha. Ukiwaachia uwepo wa Bwana maisha yao itabadilika. Na hakuna mwenye alishindwa kama presence ya Bwana. Moto inaweza lunguza watu mu absence ya Mungu. Me Mungu akikuwa present ndani ya moto, inabakia na kulere ya moto, lakini tenere ya douleur inaisha. Ile mateso haiwezi tena kusumbua kwa sababu you are in God presence. Weka mkono usema, Yesu tembea na mimi, sitakuacha. Haleluya. Usijiulize, Niko yatima, sina mama, sina baba, ndaweza je maisha? Usijiulize. Uwepo wa Mungu itarépondre kila besoin. Usijiulize kuona marafiki na wandugu wamenikataa, nimezaraulika. Hapana, tembea na uwepo wa Bwana. Jikaze ukataliwe, lakini usishikatae mwenyewe. Uchukiliwe, lakini usiichukie mwenyewe. Unapokataliwa na watu, kamata Mungu vizuri, ipo siku atakutafuta. Uwepo wa Bwana. Nani kwa hapa anapenda uwepo wa Bwana? Alete makofi kwa Yesu. Presence ya Mungu, vya kuoza haviozake. Mana yenye ilikuwa mulie très saint, ile mana haikuoza. Ndio maana utaangalia muwepo wa Mungu watu wazeekaki. Labda uyaionaka. Angalia sura ya mwenzako utajua kwenye iko. Kama iko msanduku la agano utajua huyu vraiment iko msanduku ya agano. Anameremeta vizuri. Na kama iko msanduku la mauti utajua sitamwambia anaenda. Neno imenishangaza, aseme mniletee ngozi ya pombo, ni ile dauphin. Ni samaki nyeusi inakaa ndani ya bahari. Na ile ngozi ya pombo mtaiweka juu ya tabernacle, njoo yenye itafunika tabernacle, mvula isiingie. Ni kitu kigumu sana. Mvula isiingie, maana yake Mungu anajua nature ya dauphin inaishi ndani ya bahari na maji haijawahi kuingia ndani yake. Maana yake inajua mazingira ya bahari. Ile njoo muniletee mtie yulu, hata mvula ya itafika na wahakikishia haiwezi kuingia. Mungu anaitilizaka mtu sade pana nature yake na kitu ambacho anazoea. Sio kama niko naeleweka hapa au sieleweke vizuri.
Secrets of Heaven. Read, understand.